Helen, mbona leo umewahi hivyo mpenzi? Alafu umependeza sana, sio kawaida yako kabisa. Darling jamani, mbona kawaida tu. Leo nimewahi, nimejisikia tu kuwahi leo mpenzi. Alafu mpenzi, yani nilikuwa natafuta tu muda tuonane mimi na wewe, nikushukuru kwa hisani ulionifanyia kwa rafiki yangu. Yani umenifurahisha sana mpenzi, unanijali sana. Kumpa rafiki yangu kazi, yani umenifurahisha sana. Nitakutafutia sehemu private nikufurahishe dia. Oh, oh, Helen, hapa ni kazini ujue. Utanitoa kwenye mchezo, utanitoa kwenye mudi ujue. Hapa ni kazini. Tulia nawe, hamna mtu anayetuona. Aya basi, nitakutafuta bosi. Dia bosi. Rafiki yangu jamani, samani sana. Yani leo nimechelewa, nimepitiwa. Si unajua tena rafiki yangu, yani naishi mbali huko ndani ndani, yani samehe sana. Sijui bosi atanifikiriaje. Yani naogopa. Jitahidi mwaya, wahi kazini. Si unajua hii kazi nimekutafutia. Utanisia katika matatizo. Unajua nilimuaminisha sana bosi kwamba ni mchapakazi. Kwa hiyo unapochelewa chelewa hivi inakuwa sio vizuri. Nimekuelewa rafiki yangu. Kama una nauli unasema tu nakusaidia, ukilipa mwisho wa mwezi utanirudishia. Sio kuchelewa namna hii bwana. Sawa rafiki yangu, naahidi sintokuangusha. Yani leo nimepitiwa kabisa. Yani si unajua tena ninapoishi humu ndani ndani, usafiri shida, nimehangaika kweli, ila namshukuru Mungu nimefika. Ngoja basi niwahi nikaanze kazi mara moja. Unajua Helen mpenzi, ulivyo unajua umenitoa kabisa mchezoni. Sasa tunafanyeje? Tufanyeje tena kuhusu nini jamani? Ni wewe tu. Ala, we simu yako, nasubiria simu yako, mchezo umeisha. Nitaachaje tena kukufurahisha? We mwenyewe unanifurahisha. Beti, unafanya nini huku? Umekuja muda mrefu? Kiukweli nilikuwa nakutafuta twende nyumbani maana naona muda umeisha. Samani, utanikuta nje. Unajua Beti rafiki yangu, kuna kitu ambacho nilikuwa sijakwambia, samani sana. Nadhani umetuona ulivyoingia muda ule. Yaani nilikuwa nataka nikwambie, unajua yule bosi wa pale ni mtu wangu. Yaani ni mpenzi wangu. Wewe mwenyewe usingepata kazi pale. Si unaelewa tena kimjini mjini hapa. Ndio hivyo rafiki yangu. Kwa hiyo yule ni shemeji yako. Ke? Ila sina la kusema, ila yule si kama babako tu lakini. Ama kweli usilolijua ni sawa sana usiku wa giza. Yaani kweli wewe mshamba Beti. Hivi unafikiri ile kazi pale ungepataje? Ni ofisi gani ambayo unaenda tu hamna interview, hamna nini, upate kazi? Kwanza jiulize. Kwa hali tuliofikia sasa hivi ni wapi unaenda tu hivi unapata kazi? Mambo ni magumu mjini, inabidi ujiongeze mtoto wa kike. Yaani yule ni shemeji yako, mjini wa baba. Ho, shauri yako. He. Yaani ungeozea kwa masokoni. Changamka wewe. Rafiki yangu nisamee, si, ni mimi tu kamdomo. Mambo ya kawaida hapa ni mjini rafiki yangu. Yaani umeniokoa kweli. Yaani Yaani wewe bila wewe hata sijui ningekuwa wapi sasa hivi. Mimi mwenyewe tu chance sijapata. Ila nikiwapata wa baba mbona ndo nawapendaga. Ndo hivyo. Ho, shauri yako.